Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, akiongozwa na tafakari ya kina juu ya huruma na upendo wa Mungu ambao umefunuliwa kwa mwanadamu kwa njia ya fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Kristo Yesu, Mtakatifu Gaspari del Bufalo tarehe 15 Agosti mwaka 1815 alianzisha shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu. Mtakatifu Gaspari alipenda kujua lugha elfu ili kuwafikishia watu wote ulimwenguni habari njema ya wokovu kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda upeo. Damu azizi ya Yesu ndiyo msingi na chemchemi ya maisha ya kiroho, kijumuiya na ya kitume ya wamisionari hawa. Katika maadhimisho ya jubilei ya miaka 200 tangu kuanzishwa kwa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu, miaka 50 ya uwepo wake nchini Tanzania, tarehe 8 Agosti 2015 shirika likazindua kanda ya shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu nchini Tanzania. Mwaka 2020 kanda ya wamisionari wa shirika la damu azizi ya Yesu inafanya kumbukizi la miaka 5 tangu kuanzishwa kwake. Padre Vedasto Ngowi, mkuu wa kanda shirika la wamisionari wa damu azizi nchini Tanzania, katika mahojiano maalum na Radio Vatican anasema leo hii shirika lina wamisionari 87 wanaojisadaka katika maisha na utume wa shirika na kanisa ndani na nje ya Tanzania. Seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari Morogoro ina jumla ya majando kasisi 49. Mafrateli waliohitimu malezi mwaka wa kwanza ni 10 na sasa wako tayari kuanza masomo ya falsafa. Waliohitimu malezi ya mwaka wa pili ni 5, nao wako tayari kuanza safari ya masomo ya taalimungu. Hii ndiyo rasilimali watu inayopaswa kuendelezwa kwa ajili ya huduma kwa watu wa Mungu ndani na nje ya Tanzania, daima kwa kusoma alama za nyakati na kuendelea kwa waaminifu kwa karama ya shirika ambayo kimsingi ni zawadi ya Roho Mtakatifu kwa kanisa. Kwa muda wa zaidi ya miaka 50 ya uwepo na utume wao nchini Tanzania, wamisionari wa damu azizi ya Yesu wamekuwa kweli ni mashuhuda wa upatanisho unaobubujika kutoka katika tasawufi ya damu azizi ya Kristo Yesu, dhamana wanayoitekeleza kwa njia ya maadhimisho ya mafumbo ya kanisa na huduma makini kwa familia ya Mungu ndani na nje ya Tanzania, hususan katika sekta ya elimu, afya, mawasiliano, maji na huduma kwa maskini pamoja na ustawi wa jamii. Wamisionari wa damu azizi ya Yesu wakisukumwa na kauli mbiu elimisha, tibu na fariji, walianza rasmi kutoa huduma za afya Itigi Manyoni, Singida nchini Tanzania kunako tarehe 15 Septemba 1987. Lengo kuu likiwa ni kutoa huduma kwa maskini na wale wote waliokuwa wanasukumizwa pembezoni mwa jamii kutokana na sababu mbalimbali za maisha. Nia hii njema ilizidi kukua na baada ya miaka miwili huduma ilipanuka na hivyo kufunguliwa rasmi kwa hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Gaspari na Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais wa awamu ya pili Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hapo tarehe 15 Mei 1989. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kunako mwaka 2000 uongozi wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu uliamua kupanua wodi ya watoto iliyokuwa na vitanda 45 na kufikisha vitanda 150. Hii ilitokana na ukweli kwamba kuanzia mwezi Januari hadi mwezi Juni ya kila mwaka, kutokana na ugonjwa wa malaria na upungufu wa damu, hospitali ya Mtakatifu Gaspari hupokea watoto wagonjwa wengi sana. Hivyo hitaji hili lilipelekea kujenga wodi hii mpya ambayo ilifunguliwa rasmi tarehe 23 Novemba 2003 na hayati Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa zaidi ya miaka 30 ya uwepo wa hospitali ya rufaa ya Mtakatifu Gaspari imeendelea kupanuka na kukua katika shughuli na huduma zake, na mwezi Novemba mwaka 2010 serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliamua kuipandisha hadhi na kuwa hospitali ya rufaa ngazi ya mkoa. Hospitali hii ni mfano wa kweli katika kutangaza na kushuhudia Injili ya matumaini miongoni mwa Watanzania. Utu, heshima na haki msingi za binadamu ni mambo yaliyopewa kipaumbele tangu kuanzishwa kwa hospitali hii. Kipindi cha miaka 5 iliyopita ni muda muafaka wa kutafakari yaliyopita kwa moyo wa shukurani, kuyaishi ya sasa kwa moyo wa hamasa na kuyakumbatia ya mbeleni kwa moyo wa matumaini. Ni katika muktadha huu Radio Vatican inapenda kuwakumbusha wamisionari wa damu azizi ya Yesu nchini Tanzania yale mambo msingi yaliyosemwa na hayati Askofu Mathias Joseph Isuja Mnyakaa na Babu wa Jimbo Kuu la Dodoma katika maadhimisho ya Jubilei ya miaka 200 tangu kuanzishwa kwa shirika la wamisionari wa damu ya Yesu, miaka 50 ya uwepo wake nchini Tanzania.
Mhashamu Askofu Mkuu wetu Beatus Kinyaiya, maaskofu kutoka Morogoro, Singida na Dar es Salaam, mkuu wa shirika duniani wa Damu Takatifu na wakuu provincials toka wa Damu Takatifu toka majimbo yale mengine sawa, wageni wetu waalikwa kwa namna ya pekee, wageni toka ng'ambo, mapadri wetu, watawa wetu na ndugu zangu waumini wa jimbo la Dodoma kwa namna ya pekee na wageni wetu kutoka majimbo mengine. Unajua, kazi yangu nabaki mimi ni mzizi. Kazi ya mzizi ni ile kufurahia kwamba mti umekuwa, yako matunda, yako majani, yako matawi, hata yale yanayoshika matawi, yani mti wenyewe. Ndio nafasi yangu. Nafasi yangu mzizi. Katika mzizi huo nilishiriki kazi hii ya kumleta Mtakatifu Gaspar del Bufalo jimboni kwetu Dodoma au Tanzania hasa. Sasa ninapoona majani, matawi, matunda, nashangaa kwamba kumbe nilifanya kidogo nilichoweza. Namshukuru Mungu kwa namna ya pekee kabisa kushuhudia jubilei hii ya miaka 200 ya kuanzishwa kwa shirika, jubilei karibu ya miaka 50 ya wamishonari kuja Tanzania na kazi zilizofanywa katika majimbo ya Singida, hasa sehemu za Manyoni, Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam. Kwa muda mfupi kabisa mambo yamekwenda haraka kweli, kidigital kabisa. Ukifikiri kwa muda huo mfupi wa miaka karibu 50 kumekuwa na ongezeko kubwa la Wakristo katika majimbo haya parokia. Kumekuwa na ongezeko la mito ya wamishonari wapya wananchi wa hapa Tanzania, na mimi nikiwa moja ya wachungaji wazee naona mmekuja fast kweli. Katika kusema hayo, ni lazima niseme Padri Dine Joya ambaye hayupo pamoja nasi hapa, lakini wajukuu zake watamwakilisha kule. Lazima niseme Padri Montenegro, rafiki yangu, njoo hapa bwana. Alipokuja alipokuwa kijana kabisa, amefanya kazi nzuri sana. Leo hii kama tunafurahia sana hii ni kwa sababu wao wamekuwa ni udongo mzuri, wamekuwa ni mizizi mizuri, wamefanya kazi kweli, wamefanya kazi sio tu ya kueneza injili hivi hewani, lakini hata kushuka na kuhakikisha kwamba maendeleo ya mwanadamu mzima yanapatikana, elimu, katika afya, katika nyanja ambazo zile ni ngumu kweli kweli. Na washukuru mishonari wapya wengi wamelelewa hapa Miuji hapa. Nawapongeza sana vijana, nafikiri mmekwenda kule sio kutafuta chao chao, lakini mlikwenda kutafuta wito wa kweli, na wito huo nauona mimi mwenyewe kwa sababu nimepata kufanya kazi nanyi pamoja. Tena idadi ya waseminaristi 60 jamani, wanalalamika sana, na mimi ni moja wapo nalalamika. Majimbo hatuna waseminaristi, hatuna idadi kubwa kiasi hicho. Provinsia hii inakuwa na waseminaristi wakubwa 60. Ninachoomba ni kwamba hakikisheni yale yaliyowekwa kama mizizi na mishonari yenu muendeleze vizuri. Vijana wangu, fanyeni kazi vizuri, igeni mifano ipo, si lazima kwenda kutafuta mahali pengine. Fanyeni kazi kwa bidii, tunzeni yale yote yote. Maisha urithi mkubwa sana. Ni mashirika machache sana yenye kuacha urithi mkubwa namna hii katika muda mfupi. Wakina Vicenti hawalali. Ukienda pale kwenye kambi ya Vicenti pale, hao ndio utaona vya moto. Na mimi nawashukuru sana. Sasa vijana wangu, ndio hiyo. Huu ndio mwenendo, ndio namna ya kutembea. Mali, rasilimali, urithi hasa wa karama mliopewa, tunzeni vizuri. Zile ambazo zinahitaji kupogolewa na mfanye hivyo kwa utaratibu na ungwana, utamaduni wa Kikristo, mtengeneze vizuri. Yale ambayo yanaleta kikwazo katika shirika na utume wenu muyache na kufanya mipango mipya yenye mipangilio.
Kristo.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, huyo ni hayati Askofu Mathias Joseph Isuja Mnyakaya au Babu kama walivyozoea kumuita watu wa Mungu, jimbo Katoliki la Dodoma. Kutoka studio za redio Vatikani, mimi ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.